Sana ndani ya Azam FC tuna wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, lakini mwisho wa siku wachezaji wametuangusha pamoja na kocha Dabo.
Ndio. Na baada ile sasa hali mliokuwa nayo baada ya kuona Pere wamepata goli la kwanza,
Ndio.
Timu yetu ina mapungufu mengi ndani ya uongozi. Kwanza wachezaji wenyewe hawajitumi, hawaipambanii timu.
Mhm.
Wanaona hii timu ikifungwa tunapata mshahara na tukishinda tunapata mshahara.
Mm.
Kwa hiyo hawaipambanii timu na wana matabaka ndani ya timu.
Mm. Mm.
La tatu kwenye uongozi.
Mm.
Uongozi management haiko sawa.
wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe hawapo sawa.
Kuna shida.
Kuna shida, wana matabaka.
Kuna nini? Yaani kwamba kuna ile kijani na njano ama kijani na nyekundu imo katikati, sio hivyo?
Hapana, sio matabaka ya Simba na Yanga.
Eh, eh.
Labda Dube alishindwa kufahamisha vizuri, sio matabaka hayo.
Eh.
Ni matabaka ya kimajukumu, kupeana mipaka katika uongozi.
Ndio.
Unajua hata nyinyi hapa mnapeana mipaka yenu ya kazi.
Ndio.
Ndio.
Bwana wewe fanya hichi, fanya hichi, mnakamilisha, mnakuwa moja.
Mm. Mm.
Sasa kitu kama hicho pale Azam hakuna.
Mm.
Na pia hata sisi mashabiki tunaichangia kuifesha ile timu. Maana naongea ukweli. Yeye imekuja kutoa nondo.
Kivipi?
Ndio.
Mashabiki na sisi wa Azam FC tunachangia kuiferisha ile timu.
Eh. Kivipi?
Shabiki akinyimwa jezi aingie uwanjani.
Mm. Ah, ananuna.
Baadhi ya mashabiki akinyimwa tiketi
Ah, ah.
Mm.
aendi uwanjani. Kwa sababu tumeshazoeshwa kupewa tiketi twende uwanjani tukaishangilie timu.
Ah, ah. Ah, hivi kumbe nyinyi mnaingia bure pale.
Kulikuwa na mfumo huo.
Eh.
Baadaye sisi wenyewe mashabiki wengine tukajiorganize, tukasema kwa nini bure?
Eh. Mm. Mm.
Yaani tunaenda kumwangalia Feisal Salum Feitoto, Mamadou Samake, John L.
Mm. Mm.
Blanco, Ever Meza, Cheick Diakite, Frank
Mm. Mm.
Na kipa
Tiesse,
Mm.
lenu lile.
tuna kipa Mohamed Mustafa, kipa namba 1 ya Sudan.
Ndio.
Leo tunaenda kumwangalia bure, tukaambia uongozi kuanzia leo hatutaki bure.
Ndio.
Ndio.
Baada hapo wale mashabiki wengine waliozoeshwa bure wakaanza kununa.
Mm.
Hawa mashabiki imekuwaje wajifanyao wana pesa? Kumbe duniani hakuna timu ambayo mashabiki wanaingia bure na wanaopewa jezi bure ili kwenda kuhamasisha timu.
Mm.
Shabiki timu ili aichangie timu yake, anunue jezi, anunue tiketi, aende uwanjani.
Ndio.
Hata pa yule, hata nikisema leo kwamba uongozi wanafeli, wale tu kwa viongozi kumsema kocha.
Mm. Ah, yaani naenda kumsemea kwa viongozi.
Wanakuwa na magrupu sasa. Wanaenda
Magrupu haya yanatokana na nini? Yaani kwamba hawamtaki kocha, mbinu zake ama namna ambavyo wanapanga kikosi?
yani kwenye mpira, umesikia dada?
Kabumbu, kipute, mbungi, kokote ulimwenguni tunagusa michezo mbalimbali, uchambuzi, majibu na maswali kwenye eneo hili Sports Venue.
Wanatoka mtukaze mtu wa kazi.
He, mume wangu, mbona na mabegi tena, safari ya wapi tena?
Mke wangu, kuna mchongo wa ajira nimeupata.
Mchongo?
Ndio. Kuna message hapa nimepata inasema huko kwenye
Ni mchezaji ambaye alituwezesha sisi pamoja na wachezaji waliokuwepo Azam FC kushika nafasi ya pili msimu huu uliopita.
Ndio.
Huu kweli. Kipre Junior ni mchezaji mpambanaji.
Na akauzwa.
Na akauzwa.
Mimi nilijiuliza kwa pesa ambayo alikuwa anaitaka ile klabu ambayo amemuuza, Azam alishindwa kumaintain hiyo nani nafasi yake pale na kumlipa. Sababu pesa hii Azam shida sio pesa.
Ilikuwa shida sio pesa. Shida ilikuwa mchezaji mwenyewe. Akasema mimi hata mkinipa shilingi milioni, mkinipa milioni 70 kwa mwezi, nicheze mpira.
Sitaki.
Sitaki. Unajua mchezaji akwambia sitaki hata ukinipa pesa, unajua kuna shida.
Ehe, Kipre akawauza nini tena mpaka mkatolewa kwenye klabu bingwa?
Naam.
Kipre sasa huyu ambaye ndo aliondoka.
Yaani Kipre tayari ashajitengenezea pale Azam ni mchezaji ambaye wa kutumaniwa.
Mm.
Kipre Junior, Feisal Salum, wa Gibril Sillah walitengeneza pati ya watatu.
Ndio.
Yaani watatu mtakatifu. Kipre Junior, Gibril Sillah, na Feisal Salum.
Feisal Salum.
Yaani akikukosa Feisal Salum, Gibril Sillah anaweka kamba. Akikosa Feisal, Kipre Junior anafunga.
Kwa hiyo baada ya kuondoka yeye sasa ndio sababu ikawa hivyo lakini mbona mlishika nafasi ya pili?
Naam.
Nafasi ya pili mbona mmeshika?
Tulishika nafasi ya pili, Kipre Junior yupo. Kumbuki. Tulishika nafasi ya pili kwa Kipre Junior alikuwepo. Au tulishika nafasi ya pili Kipre Junior alikuwepo?
Alikuwepo. Kwa hiyo baada ya kuondoka na nyinyi mlikuwa mnajua kabisa kwamba Kipre ameondoka tutafungwa.
Kipre tulijua kabisa Kipre ni mchezaji mzuri. Na mimi ni mmoja ambaye nilosema kwamba kuondoka kwa Kipre nimeumia sana kuliko kwa Dube. Dube mchezaji ambaye simjutii, ana mipancha kibao mwilini na hata hivyo akicheza huko utaniambia tu. Ndio maana Dube anacheza anaogopa mguu wake. Kuna sehemu akimgusa tu Dube acheze mechi 20. Mimi namjua ana pancha kibao kama tairi za magari.
Wewe umemjulia wapi?
Mimi mchezaji yule nimemlea mwenyewe pale niko naye Azam, namjua yule.
Umemjulia wapi?
Ana pancha kibao. Mimi namsikitikia Kipre Junior. Namsikitikia sana.
Mpaka leo roho inakuuma.
Mpaka leo inaniuma kwa nini Kipre Junior ameondoka. Na ingekuwa angesema bwana nimletee ng'ombe asiondoke, mimi ningeenda kuagiza ng'ombe kijijini nimletee Kipre Junior ili asiondoke. Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo ina maana kuna mambo mazito zaidi ambayo Kipre mwenyewe hakutaka kuyavumilia.
Hakutaka kuyavumilia.
Unayajua hata moja?
Naam.
Moja hata moja unalijua?
Sasa ya mambo siwezi kuyasema.
Haya. Sasa unapata nafasi ya kutoa ushauri. Nini unawashauri ukianza kwanza kwa uongozi, lakini nyinyi wenyewe mashabiki na wachezaji? Ligi imesimama lakini ikirudi mnyama mnaye.
Mimi kwa ushauri wangu kwanza naanza kwa viongozi. Na nikianza na CEO wangu, namkubali, sio kwamba simkubali, namsema. Unajua kumsema mabaya Popat sio kwamba ajui, anajua ila ajirekebishi mabaya yake. Naanza kwa CEO wangu. Naomba awe pamoja na sisi mashabiki, awe pamoja na wachezaji, pamoja na viongozi wenzie, washirikiane nao ili timu yetu iende mbele. Leo tuna kocha mpya anakuja, anaitwa Rachid Taoussi. Ni kocha anaitwa Rachid Taoussi, ni kocha ambaye alipita katika vilabu kadhaa, RS Berkane, Belouizdad, Wydad Casablanca, FAR Rabat, FAS Rabat.
Mmeshamjua jina, maana Mwayombo jana alishindwa kumtaja.
Ni kocha na profile kubwa sana. Na ashawahi kuchukua kombe, sawa, akiwa na la shirikisho akiwa RS Berkane.
La shirikisho.
Sawa?
Ndio.
Lakini leo huyo kocha ana uwezo wa kuja kuvunjiwa profile yake na Azam FC kutokana na uongozi ambao uliokuwepo. Mimi naongea ukweli.
Yes. Ndio.
Alikuja Benchika katika klabu ya Simba, ilikuwa na matatizo ya uongozi kama huyu Azam. Mwisho wa Benchika alikuwa na profile kama huyu.
Benchi kubwa.
Alichukua kombe la shirikisho. Alivyokuja pale aliondoka na aibu Benchika.
Ndio.
Sio kwamba ni kocha mbaya, ni kocha mzuri, lakini hakupewa ushirikiano mzuri na viongozi wa ile timu.
Kwa hiyo Popat atoe ushirikiano kwa nani?
Popat pamoja na sisi mashabiki, viongozi na wengine waliokuwepo, tupeane ushirikiano, yani tutoe ushirikiano kwa kocha anayekuja pamoja na wachezaji watoe ushirikiano, wasijigawe makundi. Unajua wachezaji wanalipwa mshahara kupitia ile timu ya Azam. Sawa? Na wanatakiwa wafanye kazi, waitumikie Azam, wasio na makundi. Wakishinda sisi tunapata furaha mashabiki, na wao wanapata pesa. Sisi hatupate pesa, sio wanatafuta furaha.
Ndio.
Lakini hawa wachezaji watakuwa na makundi kumjadili kocha, kocha gani bora Dabo. Mimi nasema kocha anayekuja wachezaji wampe ushirikiano. Sawa, na viongozi wampe ushirikiano.
Ndio.
Na sisi mashabiki tukinyimwa tiketi, kuna shabiki anayelipwa tiketi, anayepewa tiketi aingie bure uwanjani bana.
Umezungumza.
Hiyo ni kuzalisha mpira Afrika duniani na duniani kote. Ni kuzalisha soka duniani.
Yes. Ndio.
Mshabiki alipwi.
Ndio.
Mshabiki anunua tiketi aenda kushangilia timu. Mshabiki anunua jezi kuipambania timu yake ili kuichangia klabu. Mshabiki akinyimwa jezi aende uwanjani. Mshabiki akinyimwa tiketi aingie uwanjani. Huyo sio shabiki huyo.
Yes.
Ndio maana sisi wengine tunasema, wengine wanatusema sisi, wanasema mashabiki wa Azam wanafuata maslahi. Kumbe baadhi yao hao mashabiki wanatuharibia sisi wengine.
Sasa umezungumza kuhusu Abdulkarim Amin Popat.
Ndio.
Ameteuliwa kuwa CEO wa Azam 2018.
Ndio.
Kutoka 2018 mpaka 2024 ni takriban miaka 7.
Ndio.
Kwenye miaka 7 ameshinda mataji matatu pekee. CECAFA nadhani ilikuwa ni 2018.
Ndio.
Then amekuja kuna Mapinduzi Cup nadhani hapa kati Azam ameshinda. Maana miaka 6 iliyopita alishinda, ameingia tu alishinda Mapinduzi Cup 2018. Then akaja akashinda CECAFA Championship kwa maana ya Kagame 2018 hiyo hiyo. Kwa hiyo hayo ni mataji ambayo ameyashinda, mataji mawili kwenye mataji 9 ambayo Azam wako nayo kwenye miaka 10 hii, miaka 20 ambayo wanasherehekea. Mlisherehekea sherehe yenu tarehe 23 mwezi wa 7 kwa maana ya miaka 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye hiyo miaka mmeshinda mataji 9, mataji mawili ameyashinda Abdulkarim Amin Popat.
Ndio.
Je, anatosha kuendelea kuiongoza Azam FC?
Atoshi.
Kwa hiyo Azam wanatakiwa watafute.
Wanatakiwa watafute CEO ambaye mwenye profile pia kama kocha anayekuja. Unajua blaza, una elimu, ukiniweka na mimi sina elimu nitakuharibia elimu yako.
Yes.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama umemleta kocha mwenye profile kubwa, pia viongozi wajitahidi kumleta CEO mwenye profile kubwa hata kutoka nje.
Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa sababu hawa ma CEO hawa wa Tanzania, sijakwambia wabaya sio wa Tanzania, isipokuwa wana ile ujamaa na wachezaji. Umeelewa vizuri? Wana ujamaa na wachezaji.
Wachezaji, yes.
Azam FC sio timu ambayo ya kukosa ubingwa wa ligi kuu. Mara mwisho kuchukua ubingwa ni mwaka 2000 na ngapi?
13, 14.
13, 14. Imepita miaka mingapi?
Miaka 10.
10. Azam FC tunashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kwa wachezaji wake.